Hii ni historia ya kusikitisha ya kijana ambaye aligundua siku zake za kuishi duniani na kisha akaamua kuigeuza maisha yake katika kufanya mema. Kijana huyu anafahamika kwa jina la Ali. Alikuwa ni mtu wa kawaida sana aliyezaliwa na kukulia huko Sydney, Australia. Alikuwa ni mchapakazi na alikuwa ni mfanyabiashara aliyefanikiwa kwa nguvu zake mwenyewe bila kutegemea nguvu za haramu. Aliishi maisha ya kufurahia mali zake kutokana na mafanikio yake. Alikula matunda mali zake pamoja na marafiki zake na familia yake. Unaweza kusema Mwenyezi Mungu alimpa dunia, kisha akiwa na umri wa miaka 29 alipatwa na mtihani mkubwa wa maradhi. Ilikuwa ni wakati ambako aligundulika kuwa na saratani na kuwa na miezi 7 tu ya kuishi duniani. Ali hakuwa na chaguo la kufanya, akijua kwamba maisha yake ni mafupi sana. Hakuweza kutimiza mipango yake au kile ambacho alikifikiria kukifanya kwa wakati huo. Ilikuwa rahisi kuangukia katika kukata tamaa, na hii ni kawaida sana kwa watu ambao wanagundulika na saratani au maradhi ambayo anajua hataweza kukaa kwa muda mrefu. Lakini Ali kwake aliiona hii ni kama zawadi. Akaufanya ugonjwa wake kama ni nafasi ya kuongeza zaidi. Akaufanya ugonjwa wake kama zawadi na ni nafasi au maana halisi ya maisha kwa mwanadamu na thamani ya maisha. Alifanya safari ambayo ilimfikisha mpaka Afrika, ambako alifika nchini Togo. Hapa ndipo alipoamua kuanza kwa kutumia mali zake. Alianza kwa kuwalisha masikini na kuwapa misaada mbalimbali mayatima na wajane. Alileta zana mbalimbali za kilimo ikiwemo matrekta ili jamii iweze kulima na kujipatia riziki mbalimbali. Alichimba visima na kujenga misikiti ili watu waweze kuswali, lakini pia alijenga mashule ili watoto waweze kujifunza na kucheza. Kupitia mitandao ya kijamii, watu mbalimbali walianza kusikia habari kuhusu Ali, na hadithi hii ilipelekea kuwavutia watu wengi zaidi na kuamua kujiunga naye. Ndipo alipoanzisha shirika la misaada lililoitwa Muslim Around the World, pia likajulikana kwa kifupi kama MATW. Aligundulika na saratani mwaka 2015 na kufikia tarehe 29 Mei 2018 Ali aliaga dunia. Kiujumla, Ali alizawadiwa dunia na kisha akazawadiwa akhira. Je, kwako wewe ambaye umeisikiliza simulizi hii ya Ali, umejifunza nini kutokana na maisha ya Ali? Niachie komenti yako hapo chini. Mimi ni msimulizi wako Ramadhan Jende.
Hayya 'alal falah.